Ila sasa hizi changamoto ni umeme.
Umia kabisa. Umeme.
Kwa hiyo na target kwamba nipate umeme kwa sababu kuna vitu vingine nimekuja navyo, photocopy machine nini, anashindwa kupata kutokana na hiyo sababu.
Eh. Kwa na hiyo wanaingia darasani kama kawaida.
Wanasoma hapa yani. Maana ni kituo, mimi nimeamua tu kusaidia nani watoto wa masomo ya sekondari kwa sababu shule ya msingi si free.
Eh. Eh, free. Eh.
Kwa hiyo sekondari changamoto. Hapa na watoto wapo kwa dawa wapo na wengine positive hapa. Mapacha, yani inaniuma kidogo. Yani mmoja positive, mmoja sio positive.
Ah,
Aya, wameathirika.
pole sana.
Kwa mfano hao mlioona jikoni walimaliza mwaka jana form 4.
Eh. Eh.
Kwa hiyo wengine kwa kwenda hamna, wengine wanasaidia hapa jikoni kupika na nawapa vihela hela kidogo.
Eh, kabisa maisha.
Na mmoja pale tena naye positive naye.
Okay.
Lakini ukimwona huwezi kujua.
Uwezo.
Na najitahidi kuwaelimisha hata hao watoto wengine.
Basi, lakini si inakuwa fahamu kwa kama kiongozi wanafika sehemu yenu, tumefurahi sana.
Wanafahamu.
Kwanza kwa upande wetu, yaani tulivyoipata hii habari kiukweli
Poa. Mambo vipi? Bwana, mimi naitwa Di Mateo Zani, ni mratibu wa taasisi ya sanaa na utamaduni Kukaye Moto Culture Center ambayo branch kubwa ipo Dar na Iringa hapa na sehemu zingine pia za mikoani. Lengo la kufika hapa Iringa ni kusapoti vipaji vya watoto, lakini pia niko media kama mtangazaji na nimesomea, na mimi pia katika kundi hili kuna watu pia wanaishi kuwa madaktari, kuwa waandishi wa habari, kuwa wasanii, si ndio? Ndio. Eh? Sasa basi, kupitia sehemu ambayo mimi nafanyia kazi ya uandishi wa habari, ningependa pia kuwashia mkono vijana kama nyinyi, kuwaonyesha njia sahihi ya kupita, lakini kuimba elimu kwa mfano, lakini pia kwa kuimba, na sisi pia kwenye media tuna play part kubwa sana, tuna mchango mkubwa wa kupusha wasanii, kuwatengenezea njia, kusikia kwenye media, kufanya nao interviews, kupata show, kwenda kufanya matamasha. Na hata kesho pia tuna tamasha letu inaitwa Kukaye Moto Iringa Festival inafanyika pale St. Dominic, kesho tarehe 24 mwezi huu wa 9. Ni tamasha ambayo inajumuisha watoto wa shule mbalimbali za hapa Iringa, kuonesha utamaduni, vipaji vya kuimba, sarakasi, ngonjera na vipaji vingine pia. Kwa hiyo ningependa pia, kwanza nimefurahi zaidi kukutana na kaka yangu hapa. Yaani kama Mungu ndo ametukutanisha, maana tumekaa sehemu tu tunapata maziwa kidogo, naye kakaa pale anapata kidogo chips. Kwa hiyo tukaanza kuongea vitu fulani, baada hapo tukawa tumeshafahamia. Kwa hiyo leo sema kukutana na yeye ni mpango wa Mwenyezi Mungu, sio mpango wetu sisi. Unaona eh? Kwa hiyo makofi kwanza hapa. Na naambiwa pia hapa kuna wachungaji. Asante sana. Kwa hiyo mimi kama mratibu wa taasisi, kwanza naomba nitamke kuanzia hapa, sababu mimi pia ni kiongozi kwenye taasisi. Kuanzia leo tarehe 23 rasmi, yaani natoa tamko la kufanya kazi rasmi na taasisi ya EDUCA. Tunafanyaje kazi? Sawa, mnaweza pia mkoa mna hapa mnahoji mnafikiria na nini? Kama kuna watu hapa sawa, pengine baada ya masomo wanataka kujiandaa kuonyesha vipaji au kutaka kuimba kwenda studio. Sisi pia tuna marafiki wanamiliki studio. Huwezi kulipa kiasi kikubwa sana ukipitia kwa mfano mgongo wangu, ushanifahamu eh? Lazima pia studio za bure za kurekodi, lakini sio muziki tu, hata issue za kisanaa kama sarakasi na nini tutasapoti pia. Lakini tunaweza pia tukaandaa kwa mfano festival isifanyike pia St. Dominic, ifanyike hapa EDUCA. Sawa, eh? Sisi kwa udogo wetu sawa, tunaweza nikawalika wasanii wa Bongo Flava, wa reggae, si wa singeli kutoka Dar.
yeah.
Gharama ni ndogo, tunawalipia tu usafiri, wataperform kwa sababu wanakuja hapo kuonesha vipaji na tunakula pamoja, tutashare mawazo mbalimbali. Kwa hiyo tutafanyia hapa hapa, sio tena sehemu zingine, kwa sababu eneo ni kubwa kama unavyoona.
Inabidi hao tuwalike sisi hapa.
Hostel zipo hapo na nini. Kwa hiyo guys, nisiwachoshe, najua mmechoka na masomo na mipira sio na nini. Mimi naitwa Di Mateo Zion, lakini pia naomba kabla ya kumaliza pia ningepata hata wanafunzi watano au 10 nifanye nao interview, kwa maana ya kupata pia uelewa kwa jinsi ambavyo mnaishi hapa kama familia.
Yes. Yeah.
Sawa, ningependa kufanya hivyo. Asante sana.
Kuna nini? Kwa hiyo mtajitenga kutokana na nini? Na
Yeah.
Yeah, na sisi tunachotaka tunaondoka tu tunajua kabisa.
vipaji vyenu, sawa? Pale wameacha watu wangapi?
Bana, tumeacha wasanii labda wa kuimba watano, wa kucheza labda 10, wa kuchekesha labda watatu hivyo, tujue tunafanyaje. Hata huko tunapoenda sisi tunapoandika mambo yetu tunakuja na watu, Basi hata siku unakuja unajua bado tuna watu wetu watano labda wa kuimba.
Yeah, kweli.
Tunakuja na mtu wa kuimba na afundishe, tunakaa siku nzima tunaimba, tunacheza mpaka nyinyi mseme basi.
Sawa, kwa hiyo hao watu watano, wasichana watatu na wavulana watatu. Tutakaa na kaka.
Kundi la muziki. E bana, mambo vipi Kukaye Moto Culture Center? Mimi naitwa Di Mateo Zion kutoka KMCC, lakini pia natokea Radio Uhuru kama mtangazaji. Leo nipo Iringa na hapa nyuma yangu ni timu ya Manchester City kutoka Europe, nchi ya England. So far pia kama unavyoona wamejiandaa huko vizuri, na hapa tulipo ni taasisi ya EDUCA, sawa katika mji wa Iringa, na nitaongea pia na moja kati ya mwakilishi katika timu ya Man City ambaye ameshika ball mpira huu, ataelezea kuhusu taasisi hii kwa kifupi, lakini pia malengo yao, vipaji vyao na ndoto zao. Mambo vipi? Sogea karibu cameraman. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko naitwa Yasini.
Unaitwa nani? Yasin.
Yes.
Unapiga namba ngapi kwenye pitch?
Mimi kiraka naweza kupiga namba 2 mpaka namba.
Kasoro keeper. Okay. Anyway, napenda unifahamishe kuhusu taasisi hii ya EDUCA. Kuna mtu ambaye muda huu anaangalia anatamani kufahamu EDUCA ni taasisi ipo. Kuna mtu ambaye anaweza kuelezea kati yenu kama ni wewe yeyote?
Kwa kifupi taasisi ya EDUCA ilianzisha
Twende.
kwa kifupi taasisi ya EDUCA ilianza muda mrefu, lakini ilikuwa inasaidia
Sauti kidogo.
watu waliokuwa katika mazingira magumu kama shule mbalimbali, lakini na kupata wazo kwa kuwakusanya pamoja waanzishe shule
Kama kuna waigizaji, hawa waigizaji nao
Yeah.
ambayo itakuwa inajumuisha watu wasiojiweza.
Sawa.
Ndipo wakaanzisha shule hii mwaka 2007.
Sawa. Kwenye kipaji chenu cha kucheza soka natamani nifahamu pia mpaka sasa hivi mna juhudi kiasi gani? Je, mmeshacheza timu labda timu za wilaya, timu za mtaani, na mnaishi mfika wapi kama timu? Yote naweza kuongea. Sauti kidogo.
Kutoka mikoa ya michezo
Sawa, nashukuru sana. Sasa mimi nipo kwenye taasisi kama hii ya EDUCA na nimeahidi pia tutafanya ushirikiano wa kikazi. Ningependa neno moja kwenye taasisi yangu ambayo mimi niko ya Kukaye Moto Culture Center. Mnaomba msaada gani ama mawazo gani ili tufanye jambo hili kwa pamoja?
Kwa ujumla, kama unavyoona mazingira ya shule yetu yalivyo, kwa hiyo tunahitaji msaada mkubwa sana ili kidogo taasisi yetu iendelee kuwanyanyuke kielimu, maana ukisema mambo ya darasani kidogo kuna matatizo ya maabara pale, vitu vya maabara na sasa na pia hapo kuna vipaji tofauti tofauti vya michezo.
Sasa mwishoni tutaongea wote kwa pamoja kwamba Kukaye Moto Culture Center na EDUCA tuko pamoja. Imeeleweka hiyo? Rudia tena. Kukaye Moto Culture Center na EDUCA tuko pamoja. E bana, hii ni timu yangu, timu ya ushindi Manchester City chini ya kocha Pep Guardiola, na huyu ndio striker mchezaji anachezesha timu, anasukuma kwenda mbele. E bana, twende kwa pamoja, tuko pamoja bana. Kukaye Moto Culture Center na EDUCA tuko pamoja. Asante sana. Yo guys, mambo vipi? Naitwa Di Mateo Zion from Kukaye Moto Culture Center. E bana, muda huu nipo Iringa na hawa nyuma yangu ni timu ya ushindi, timu ya waigizaji na wachekeshaji kutoka hapa EDUCA, mji wa Iringa. E bana, hawa wana vipaji sana, njoo wasikie. Habari zenu?
Nzuri.
Naye anaongea kwa niaba ya timu ya wachekeshaji na waigizaji. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Akley Feruzi Kikango, natokea Njombe, ninasoma shule ya EDUCA Iringa. Kwa saizi nipo kidato cha tatu, naendelea na masomo, lakini kipaji changu ni mchekeshaji.
Sawa.
Yes, myself napenda sana kuchekesha.
Okay. Ningependa pia kusikia angalau kwa uchache utuchekeshe, mbavu zivunjike hizi. Eh?
Haina shida. Sasa nikiuliza mnaitikia mm. Unajua hapo zamani kulikuwa kuna watu hawa wawili.
Hao wote wawili walikuwa ni watoto wa mzee Nyange. Alikuwa ana mifugo yake pamoja na mali zingine. Baada ya kufariki yule mtoto mmoja alienda kuomba mali. Zile mali babake akaamua zile mali bora wagawie watoto wote, lakini mmoja wao alikuwa hapendi kwa sababu mwenzao alikuwa amepata mali nyingi sana. Ehe. Sasa baada ya hapo, unajua kitu kilichotokea? Mmoja alipewa farasi, mmoja akapewa punda. Moyo alipewa farasi na mmoja aliyebaki alipewa nini? Huyo mmoja alikuwa anaitwa nani? Ndevu. Sasa zikawa zimetokea vita, yale mapigano yakapigana sana sana. Sasa Moyo akaona amepigwa hadi ameumia, akaamua kukimbia. Unajua kukimbia wewe?
Hey.
Alikimbia mwendo aliotoka nao, nafikiri hata pikipiki haiwezi ikamkuta. Alifukuzwa sana. Sasa ikafika sehemu akawa amekuta mtu. Huyo mtu alikuwa umri wake umeenda sana, akawa anashangaa, hey, Moyo na Ndevu wanafukuzana. Akashangaa, ha, Moyo ukapita chwa, ukaja na
Bwana makofi.
ndevu zikaja kubaki hapa. Sasa hizo ndevu zinamsubiri Moyo atoke. Siku akitoka,
Jamani, umesikiliza kichekesho kwa kundi la wachekeshaji na waigizaji. Tasnia yetu ya Tanzania ina waigizaji wengi sana. Mimi pia nafanya nchi za uigizaji, nafanya movie, hizi bongo movie. Kwenye tasnia hii na nani ambaye mnamwish ama mnamwangalia sana kama role model, kama mtu ambaye anawa-inspire katika tasnia ya kuigiza?
Tin White na Mkojani.
Kwa nini?
Tunapenda kule vile anavyofanya.
Muda huu Tin White anakuangalia na Mkojani, unaweza kumwambia kitu gani? Mimi kama watu wa EDUCA, wanafunzi wazuri na vipaji, mnawaambia kitu gani?
bwana, sisi kivyetu tunavyoona sisi tunapenda siku moja tuje kuwa kama yeye, ila kitakachopendeza zaidi angalau tumpite uwezo wake aliokuwa nao, tuwe tunaonyesha uwezo zaidi yake.
Sawa. Okay. Watu wa EDUCA, kuna sekta ya uigizaji na uchekeshaji. Hapo mmetaja watu wanaochekesha, si ndio? Wanaoigiza sasa, kwa mfano zile serious movie. Kwa nini?
Nampenda vile anavyofanya kazi zake, natamani
Shukuru sana. Bana, Kukaye Moto Culture Center na EDUCA
tupo
Tupo pamoja,
tena.
Kukaye Moto Center na EDUCA.
tupo pamoja,
Sauti bana. Twende. Kukaye Moto Culture Center na EDUCA.
tupo pamoja.
Asante sana. Yo guys, greetings. Mambo vipi KMCC? Naitwa Di Mateo Zion. Bana, mimi nipo Iringa na hapa ni EDUCA, sehemu ambayo kuna watu wengi sana, watoto wenye vipaji, kuna waimbaji, kuna wachezaji, kuna waigizaji, kuna wachekeshaji, wao pia wazee wa kupiga mpira. Hao nyuma yangu ni watu ambao wana dance na kuimba. Karibu wasikie. Bana, mko vipi? Mko poa? Mpaka mmechoka hivi? Au sio? Ndio. Bana, naomba niongee na mtu ambaye anaimba kwanza. Jambo. Wow, unaitwa nani? Queen Calvin Kidunu. Una miaka mingapi?
14.
14. Unapenda uimbaji, si ndio? Kwenye tasnia yetu ya music, tuseme tu duniani, yupi ambaye unamkubali na unatamani uwe kama yeye? Anaweza kuwa wa kiume au wa kike, sio kwa maana ya jinsia, kwa maana ya ule uimbaji ambao unatamani na mafanikio.
Napenda kuwa kama Zuchu.
Zuchu. Kwa nini Zuchu?
Kwa sababu Zuchu anaimba nyimbo ambazo hata mimi mwenyewe nazipenda, afu zinachangamsha.
Sawa. Usha claim ngoma yote ya Zuchu? Tupe kidogo. Tupe kidogo basi. Kidogo tu. Tupe kidogo.
Eti nimemlambisha, ananambia chombeza, chombeza, nikitaka kuzidisha, ananambia koleza, koleza, nikitaka kusitisha, ananambia ongeza, ongeza, tena imethibitisha, ila itampoteza. Ikipanda ni bala naogopa, ikishuka ndo hata naogopa, asijepata madhara naogopa, akaikosa naha naogopa, ladha yake mutala naogopa, shira ya Kizanzibari naogopa, nami simpi miwala, akitaka nampa aisukari
Sele. Wewe. Bwana, makofi, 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 makofi kwa Queen. Queen. Sikio langu lina vyombo sana. Sawa. Kwenye uimbaji kuna vitu vingi sana, kuna swala la management, kurekodi, kuna nini. Wewe kama mtu ambaye upo hapa Eduka kama mwanafunzi, kama binti na unaishi kuwa mwimbaji. Mimi nipo kwenye taasisi ambayo ni ya kisanaa, Kukaye Moto Culture Center. Mimi pia ni mtangazaji wa radio. Unatamani ufanyie kitu gani kwenye career yako?
Ni kwamba nikishamaliza shule kwa mfano na kwa yani kiujumla napenda kuwa msanii. Napenda nije yani niwezeshwe, labda mara nyingi napenda sana kuwa kama Zuchu, afu siku moja nije nikutane na Zuchu alafu nimwambie ninachokitaka.
Sawa. Tukikupa beat studio unaweza uka voice ukaimba
Yeah.
kweli? Sasa nataka waambie watu kwa kupitia Kukaye Moto Culture Center na Eduka, mwambie kiongozi anaitwa Alba Shem Manyera, mwambie Alba, nahitaji ukipata muda niendelee beats, niingie studio, nitoe wimbo mmoja kwanza kama sample muone. Mwambie pale.
Brother Alba, mi kama mwanafunzi wa kidato cha pili ninapenda sana kuimba. Siku moja ningependa ukipata muda uniandalie beat ili nitoe sample yangu na mimi niwe mwimbaji kama Zuchu.
Asante sana mkofi. Ebana, huyu anaitwa Queen, anaimba kama Zuchu na anaishi kuwa zaidi ya Zuchu, ni mwimbaji. So far pia naongea na dansa wa kuyarudi, au sio? Karibu. Wewe kama hujiamini mwanangu. Eh? Unaitwa nani?
Alpha Japhet Simba.
Poa, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Bana, kwenye kucheza kuna ngoma, kuna zuku, kuna reggae, kuna afro pop, kuna bongo flava, si kuna nini, kuna nini, kuna nini. Unacheza nini?
Bongo Flava.
Bongo flava. Unaweza kutuonesha?
Hmm?
Unaweza kutuonesha?
Kama kawa.
Twendeni tumpe mwanangu, twende.
Sikia sasa niambie ninachoimba sasa, ninavyoimba sasa. Sawa.
Yes.
Au kama
Haya. Bana, sawa, nimekuelewa. Ananiongeza kwamba kucheza bila ngoma sio mchongo, lakini jamaa kama alivyoonyesha hapo mzee. Hapa ni chini, je, ukimweka kwenye sakafu nini utaona maajabu yake. Tujipigie makofi. Asante sana. Haya. Yes, mambo vipi Kukaye Moto Culture Center na Eduka. Mimi ni Di Mateo Zayan. Nipo Iringa na hapa ni taasisi ya Eduka. So far hawa ni vijana watoto ambao wako hapa shule, wana vipaji mbalimbali. Umeona wanamuziki, umeona waimbaji, dancers, wapiga soka pia la miguu. Na so far nyuma yangu ni kundi ambalo linawakilisha netball, vitu kama vile, lakini pia na kucheza ngoma. Napiga nao story hapa. Stick hiki. Mko poa?
Poa.
Aha, naye naongea kwa niaba yenu.
Kode.
Kwenye netball. Mzima?
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Flori Christopher.
Mimi kwanza nioneshe. Haya. Upo darasa ngapi?
Nipo kidato cha nne.
Cha nne. Okay. Kwenye masomo kuna science, biashara na nini kingine? Na art. Unapenda somo, I mean mchepuo upi?
Science.
Kwa nini?
Kwa sababu ninachotaka future yangu, ninachotaka kusomea ni cha science, ndio maana napenda masomo ya science.
Sawa. Netball inachezwa na watu wangapi uwanjani kwenye timu moja?
Kwenye timu moja watu 7.
7. Okay. Mnaweza mkatuonyesha namna mnavyocheza?
Ndio.
Kidogo tu tuoneshe. Kidogo tu. Twende. Wow. Wow. Haya, njoni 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 njoni. Eh bana, huyu katuonyesha namna anavyocheza netball. Naamini katika hii game pia, I mean huu mchezo kwa nchi kama Tanzania ina changamoto nyingi sana. Wewe kama mwanafunzi ambaye pia unawishi kuwa netballer na mwanasayansi, unatamani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itufanyie jambo gani kwenye mchezo huu? Sogea.
Vitu ambavyo serikali haipaswi kutufanyia katika mchezo huu, kwanza kutujengea viwanja vya michezo, pia kutufadhili katika michezo yetu, kuwa na vitu mbalimbali kama jezi na vitu mbalimbali. Pia ushirikiano wetu kati ya wachezaji na serikali itusapoti. Kwa hivyo kama kuna shida mbalimbali tunakumbana nazo, tunaomba serikali nayo.
Sasa hizo shida niambie, ili serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan na KMCC Kukaye Moto Culture Center izisikilize kwa mdomo wako. Mention hata mbili tatu.
Shida ambazo zinakumba ni mfano jezi, tunahitaji jezi, pia mipira, viatu wakati wa uwanjani nazo tunahitaji.
Basi tupige makofi mwenzetu. Netballer, namuomba mcheza ngoma kwa niaba ya timu pia. Cheza ngoma jamani, hebu njoo mwanangu.
Sawa kabisa.
Inakuwaje? Unaitwa nani?
Jina langu naitwa
Ah, twende taratibu mwanangu. Taratibu. Relax. Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Abednego, natokea Njombe.
Njombe.
Ndio.
Jazo mwingi.
Sawa sawa sana.
Nakubali. Sasa mwanangu, kwenye ngoma ile ngoma kwa mfano, Bongo kuna ngoma nyingi, ngoma za Kizaramo, za Kihehe, za huko Njombe, za Wamakonde.
Ndio,
Hem, tuoneshe ngoma yako kidogo tu. Tukupe mizuka.
ndio, nipe mziki
Hey. Bana, hii show inabidi mlipie. Maana mna enjoy sana. Bana, huyu mwanangu anaua kinoma mzee. Bana, naomba uiambie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, nyinyi kama EDUCA, timu nzima ya EDUCA, kitu ambacho mnatamani kukipata mfanyiwe kama vijana, kama watoto,
Sawa sawa. Kwanza kabisa kitu ambacho tunakipenda yani kama sisi wanafunzi, kwanza kabisa ni kukuza vipaji vyetu tulivyokuwa navyo, lakini katika kuvikuza hivyo vipaji vyetu tunakuwa tunakosa vifaa. Kwa mfano labda sisi wanagurupu wa ngoma hapa tunakosa ngoma, kwa hiyo tunashindwa kuvi-improve vile vipaji vyetu kwa sababu ya vifaa tunakosa. Lakini ukisema watu wakichafue, tunakichafua.
au sio? Oya mwanangu, kuna mwamba anaitwa Alba Shem Manila. Rudia jina.
Mwamba anaitwa Albert M Manila.
Sasa usitaje mwamba, yani anaitwa Alba Shem Manila. Huyu jamaa kwenye kupiga ngoma.
Yeah, ndio. Yeah.
Ah, mwambie kitu basi, atuletee hata ngoma mbili tatu hapa kwetu EDUCA.
Sawa, bwana Albert M Manila, tunaomba ngoma hapa shuleni.
Muombe bana.
Si hapa ni wazee wa kukichafua.
Oyo! Bana noma.
Greetings. Mambo vipi KMCC? Naitwa D Mateo Zion. E bana, mimi nipo Iringa na hapa ni Eduka, sehemu ambayo kuna watu wengi sana, watoto wenye vipaji, kuna waimbaji, kuna wachezaji, kuna waigizaji, kuna wachekeshaji, wao pia wazee wa kupiga mpira. Hao nyuma yangu ni watu ambao wana dance na kuimba. Karibu wasikie. Bana, mko vipi? Mko poa? Mpaka mmechoka hivi,
Hatujachoka.
au sio?
Ndio.
Bana, naomba niongee na mtu ambaye anaimba kwanza. Jambo.
Shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Naitwa Queen Calvin Kidumu.
Queen Calvin Kidunu. Una miaka mingapi?
14.
14. Unapenda uimbaji, si ndio?
Ndio.
Kwenye tasnia yetu ya music, tuseme tu duniani, yupi ambaye unamkubali na unatamani uwe kama yeye? Anaweza kuwa wa kiume au wa kike, sio kwa maana ya jinsia, kwa maana ya ule uimbaji ambao unatamani na mafanikio.
Napenda kuwa kama Zuchu.
Zuchu. Kwa nini Zuchu?
Kwa sababu Zuchu anaimba nyimbo ambazo hata mimi mwenyewe nazipenda afu zinachangamsha.
Sawa. Usha claim ngoma yote ya Zuchu? Tupe kidogo. Tupe kidogo basi. Kidogo tu. Tupe kidogo.
Eti nimemlambisha, ananambia chombeza, chombeza, nikitaka kuzidisha, ananambia koreza, koreza, nikitaka kusitisha, ananambia ongeza, ongeza, tena imethibitisha, ila itampoteza.
Koleza.
Ikipanda ni bala naogopa, ikishuka ndo hata naogopa, asijepata madhara naogopa, akaikosa naha naogopa, ladha yake musala naogopa, shira ya Kizanzibari naogopa, nami simpi miwala, akitaka nampa aisuka
Sele. Wewe. Bwana, makofi, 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 makofi kwa Queen. Queen. Sikio langu lina vio mengi sana. Sawa. Kwenye uimbaji kuna vitu vingi sana, kuna swala la management, kurekodi, kuna nini. Wewe kama mtu ambaye upo hapa Eduka, kama mwanafunzi, kama binti na unaishi kuwa mwimbaji. Mimi nipo kwenye taasisi ambayo ni ya kisanaa, Kukaye Moto Culture Center. Mimi pia ni mtangazaji wa radio. Unatamani ufanyie kitu gani kwenye career yako?
Ni kwamba nikishamaliza shule kwa mfano na kwa yani kiujumla napenda kuwa msanii, napenda nije yani niwezeshwe, labda mara nyingi napenda sana kuwa kama Zuchu, afu siku moja nije kukutana na Zuchu alafu nimwambie nachokitaka.
Sawa. Tukikupa beat studio unaweza uka voice ukaimba
Yeah.
kweli? Sasa nataka waambie watu kwa kupitia Kukaye Moto Culture Center na Eduka, mwambie kiongozi anaitwa Alba Shem Manira, mwambie Alba, nahitaji ukipata muda niendelee beats, niingie studio nitoe wimbo mmoja kwanza kama sample muone, mwambie pale.
Brother Alba, mi kama mwanafunzi wa kidato cha pili ninapenda sana kuimba. Siku moja ningependa ukipata muda uniandalie beat ili nitoe sample yangu na mimi niwe mwimbaji kama Zuchu.
Asante sana, makofi. E bana, huyu anaitwa Queen, anaimba kama Zuchu na anaishi kuwa zaidi ya Zuchu, ni mwimbaji. So far pia naongea na dansa wa kuyarudi, au sio? Karibu. Wewe kama hujiamini mwanangu. Eh? Unaitwa nani?
Alpha Japhet Simba.
Poa, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. E bana, kwenye kucheza kuna ngoma, kuna zuku, kuna reggae, kuna afropop, kuna bongo flava, si kuna nini, kuna nini, kuna nini. Wewe unacheza nini?
Bongo Flava.
Bongo flava. Unaweza kutuonesha?
Hmm?
Unaweza kutuonesha?
Kama kawa.
Twendeni tumpe mwanangu, twende.
Sikia sasa niambie mnachoimba sasa, tunavyoimba sasa.
Eh.
Oyo oyo. Sawa. Au kama
Haya.
Kucheza bila ngoma sio mchongo, lakini jamaa kama alivyoonyesha hapo mzee, hapa ni chini, je, ukimweka kwenye sakafu nini utaona maajabu yake. Tujipigie makofi. Asante sana. Haya.